Kila kitu kinaendelea hapa ibadani. Namuona ametulia tu. Simami, afanyi chochote. Kuna mtu ana mic nizungumze naye kama anaweza zungumza, au kama kuna mtu yuko karibu yake niongee naye. Huyo ndio yuko karibu yake?
Ndio mtumishi.
Unafahamiana naye?
Ndio, nafahamiana naye, mdogo wangu.
Ni mdogo wako?
Eh.
Toka nimeingia hapa naona ametulia kama alivyotulia, alafu amepiga tinted nyeusi.
Anasumbuliwa na macho.
Ana shida ya macho.
Ana shida ya macho mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Eh.
Macho hayaoni kabisa.
Macho hayaoni kabisa mtumishi.
Ndio sababu ya yeye kuwa ametulia hivyo.
Eh.
Sasa nimeelewa. Sema amen. Mungu akimpa uwezo wa kuona anaweza kuchangamka. Nisaidie kuniulizia naye.
Ndio, mtumishi.
Mungu akimpa uwezo wa kuona anaweza changamka?
Ndio.
Unaweza changamka?
Ndio.
Unapafahamu Ndanda?
Eh, napafahamu.
Unapafahamu Ndanda?
Ndio.
Unapafahamu vipi?
Ni kwetu.
Ndio mahali macho yako yalipo.
Ndio.
Yes. Nataka kijiji eneo lile lote la Ndanda liwake moto sasa hivi, macho ya huyu binti arudi.
Amina.
Nasikia watu wachache ndio wanasema amen. Sema amina vizuri.
Amina.
Na wakati nafanya hii operation na wewe, mahali chochote kwenye maisha yako kiliwekwa na penye patawaka moto kwa jina la Yesu aliye.
Amina.
Inua mkono wako wa kulia juu, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mahali pale macho ya mwanamke huyo yalipowekwa katika eneo la Ndanda, madhabahu ile, chungu kile kiwake moto, sijasikia kiwake moto, na macho ya huyu mwanamke yachomolewe kwenye kile chungu na yaletwe hapa. Sema fire mara 7. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Baba, ninaamrisha macho ya huyu binti yarudishwe haraka sana. Ninaamrisha aliyekuwa ameng'ang'ania macho yako apigwe na kulazwa.